Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa kituo kipya cha Gongo la Mboto wameiomba serikali kukamilisha ujenzi wa mtaro wa kupitisha maji taka ambao awali ulichimbwa na kuachwa bila kukamilishwa kwa ujenzi wake licha ya kujengwa kwa baadhi ya vivuko. Mara baada ya Kurasa kutembelea katika eneo hilo, imeshuhudia na kuzungumza na wakazi hao ambao wameeleza jinsi wafanyabiashara wadogo wanavyotupa taka na kusukumia mtaroni na hivyo taka hizo kusombwa na kuletwa katika makazi ya watu kipindi cha mvua.
Waliojenga mtaro barabara, yaani kujenga barabara ndiye sababisha maji yawe mengi. Walijenga mtaro kutoka nani Ubena, walijenga mtaro kutoka nani msikiti wa Ijumaa kule, wakaelekeza huko. Maji yote yanakutania mtaro wa msikiti wa hapa. Yakifika pale anapiga kona kuja kwa kuna gesti fulani hapo. Sasa bahati nzuri na huyo mzee huyo, mzee Mrai amesha kwa marehemu, ndiye akajenga kutoka pale. Akajenga kaelekeza hivi maji. Yakitoka kule maji yote hapo yanapita pia moja kwa moja mpaka kule. Yaani matakataka yanayokuja yanapita hapa.
Tunaomba serikali itusaidie, haya maji yanakotoka sisi hatuyafahamu. Ehe, hizo ndo kero zetu. Sasa hivi maradhi mengi, kipindupindu, sijui nini, watoto wanakanyaga kanyaga, hata sisi wakubwa tunaweza kupata mitihani.
Wamesema hali ya mtaa huo kwa sasa kiafya ni tete kutokana na maji machafu yasiyoisha ambapo zaidi ya nyumba 150 zimeathirika.
Kwa hiyo pale waliojenga chikalavati wamekijenga ni kimekuwa kifupi, maji yanapita ni mengi, yanakuja yanapiga kwenye bampa la juu. Akipiga kwenye bampa la juu maji yanatawanyika yanakuja mpaka huku kote. Na maana hata kama sasa hivi ingekuwa mvua inanyesha, sisi wote tusingekaa hapa. Havuki mtu hapa, eneo hili lote nakopo ni eneo la hatari. Maji yanapiga reverse yanaingia mpaka kule ndani.
Maji mpaka sasa hivi tumeamua kulima nyanya. Tunaishi kwenye maji, hatuna mbegu za mpunga, tungepanda mpaka mpunga. Yaani maji, mvua ikinyesha mtoto wako akiwa pale kumfuata mtihani. Yaani huwezi, sababu maji mpaka kwenye magoti. Yaani mvua ikinyesha maji ya mavi mpaka kwenye vyumba. Hii nyumba ilikuwa hivi, ilikuwa nyumba nzuri yenye hadhi yake, lakini inaisha na maji. Na maji haya yametokana mitaro ya barabarani yote imeelekezwa huku kwetu, kwa sababu sisi masikini tunaishi mabondeni. Sasa diwani atusikilize, mbunge atuone, mwenyekiti naye ana kama naye, lakini hatujali wala hatuwazi. Toka tulivyompa kula zetu alikuwa anakuja huko, lakini toka kapata kula mama haonekani. Sasa mimaji sisi inatukera, mimavi. Wafanya biashara barabarani wamewatolea madastibini yao. Matakataka yote sasa hivi yanatupwa humu. Mijani ya kwenye nyanya humu. Mtu kauza matikiti yamelala humu. Mtu kauza mikate imechina humu. Mavi mama ndio usiseme. Kuna gesi iko hapo kati hapo. Mvua ikinyesha mama kalo lake lote sisi huku. Mavi ya kitu yakijaa kwake kalo lake huku. Kwa hiyo tumechoka. Watu angalie na sisi binadamu. Tunakaa mabondeni kutokana na uwezo wetu. Kama huyu dada anafanya biashara. Hebu niambie, saizi hapa kija mwanaafya lazima mbebe, lakini ataenda wapi? Na mimaji yote imeelekezewa huku, na hapa ndo nyumbani kwake, akalipia sehemu akatapa kwake. Kwa hiyo watuone na watusikilize, maji yanatukera, sio wajeombe kula, tutatengeneza. Wamekuja wametengeneza karavati ile pale feki, tunashukuru ndio. Mvua ikiwa hakuna haturuki, tunakanyaga, lakini mvua ikinyesha inatukera. Mimavi na mikojo tumechoka.